Amejibu maombi yetu na tunaendelea kuona Mungu anajibu katika jina la Yesu. Na tunampa Mungu utukufu. Siku ya leo nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5. Biblia inasema kwamba upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Mstari wa 6, msiji kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, hata zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipita akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia yenu katika Kristo Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa ibada hii ya maombezi ambayo umetuleta pamoja ili tuombe kwa ajili ya jamii yetu, ili tuombe kwa sababu ya nchi yetu, ili tuombe wewe Bwana uweze kutuponya na janga hili la korona katika jina la Yesu. Tunapokuwa katika ushirika huu, e Bwana ndogo, Bwana naomba ukanene pamoja nasi na uponye maisha yetu, na uponye nchi yetu, na uponye familia zetu katika jina la Yesu. Tuonapo neno hili, nena nasi na maisha yetu yapate kupona. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, sema amen. Maandiko inasema katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5 inasema upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Haleluya! Maandiko inasema upole wenu ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu. Tabia yetu kama Wakristo, tabia yetu kama sisi ambao tumemwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, lazima upole yetu ijulikane. Haleluya! Tusiwe kama mataifa, tusiwe kama watu wasiomjua Mungu. Lazima sisi tuwe na upole, na upole huu isiwe ndani yako tu. Maandiko inasema upole wako ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana amekaribia kuja. Praise the name of the Lord. Tabia yetu sisi lazima tuwe wapole. Ndio unaona maandiko mahali pengine Yesu anasema kuweni wapole kama watoto wa nini? Wa njiwa, na werevu kama watoto wa nyoka. Haleluya. So kwa hivyo wapendwa, tabia yetu lazima sisi tuwe wapole na werevu kama watoto wa nyoka, kwa sababu Bwana amekaribia. Sisi tusiwe kama mataifa. Unajua mataifa ni watu ambao ni arrogant. Wanazungumza arrogant. Praise the name of the Lord. Hawawezi kuzungumza kwa upole. Jambo likitokea, ulinionaje? Wanazungumza arrogant. Lakini sisi ambao tunamjua Mungu, si maandiko inasema upole wetu lazima ujulikane. Lazima tuwe wapole hata kama hali ikiingia, hata kama situation ikiingia, hali ngumu. Ukipitia hali ngumu, usiwe haraka. Mungu anataka uwe mpole, zungumza kwa upole. Praise the name of the Lord. Sometimes unapoenda mtu anakutukana vibaya na hukumtendea kitu. Haleluya. Ni juu yako kufanya nini? Ni kupiga kelele kama watu wa mataifa? Hapana. Praise the name of the Lord. Lazima uwe mpole. Lazima umwambie ndugu, umenikanyaga. Nimekukosea. Kwa upole tu. Praise the name of the Lord. Na kama nimekukosea kitu, naomba msamaha. Praise the name of the Lord. Na praise the name of the Lord. Tusiwe watu ambao tunapiga tunatoa kelele. Tunatakana tuwe wapole, tuzungumze kwa upole, moyo wa upendo. Praise the name of the Lord. Lazima tuwaonyeshe upendo wenye wako katika dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana amekaribia kuja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sometimes nilitembea kwenye matatu nikasikia watu wanapiga kelele, hawako wapole. Praise the name of the Lord. Sisi watu wa Mungu lazima upole wetu ujulikane kwa watu wote. Lazima ijulikane ya kwamba wewe ni Mkristo. Ukiwa kwenye matatu ijulikane, hata kuongea kwako ijulikane kwamba wewe ni Mkristo ambao umemwamini Mungu.
Kuongea kwako nyumbani ijulikane kwamba wewe ni Mkristo, na ili ujulikane lazima upole wako ujulikane na watu wote. Haleluya! Upole wa mtu unajulikana. Unasikia huyu mtu ni mpole, hananga maneno. Kwa sababu gani? Ameweka upole juu ya maisha yake. Na ndivyo Mungu anavyohitaji katika maisha yetu. Anahitaji upole wetu ijulikane kwa watu wote. Wasiseme huyu anakuanga mbaya. Maana lazima tuwe nuru, tuwafutie wale wako nje, tuwafutie watu ambao ni arrogance. Praise the name of the Lord. Tuwafutie watu wanayenena vibaya. Lazima tuwe na moyo wa upole, na upole wetu ikijulikana kwa watu wote, anasema Bwana atakuja. Bwana yu karibu kufanya nini? Kuja, kwa sababu ya upole wetu. Maana upole wetu utaonyesha umahiri wa Kristo katika maisha yetu. Haleluya! Maandiko inaendelea kusema katika mstari wa 6, msisumbuke kwa kila neno, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Maandiko inasema msisumbuke kwa kila jambo, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali. Praise the name of the Lord. Mungu anataka tusisumbuke kwa neno lolote. Unapokuwa nyumbani, unapokuwa kwenye barabara, unapokuwa na watu wengine, praise the name of the Lord. Usisumbuke kwa kila neno, usisumbuke kwa chochote. Mungu anataka badala ya kujisumbua, ni wakati wako wa kuomba, ni wakati wako wa mahitaji yako kujulikana kwa Mungu, ni wakati wako hali ngumu ambayo unapitia ijulikane kwa Mungu, na inapojulikana na Mungu, praise the name of the Lord, maandiko inasema Mungu ataleta amani ipitao fahamu yote ya binadamu. Praise the name of the Lord. Badala ya kujisumbua. Sisemi kwa sababu wewe ni Mkristo uweze kusumbuka. Kuna kusumbuka lazima ije. Halo? Saa zingine kama mzazi unasumbuliwa na mtoto. Haleluya. Saa zingine ndugu anakusumbua. Utafanyaje hali hii ambayo inakuja ya kukusumbua? Biblia inasema usisumbuke kwa neno lolote. Anasema bali katika kila neno ni kusali na kuomba. Kwa kila neno nifanya nini? Nataka niwaulize. Nani amesumbuka akaongeza hata nukta moja? Akaongeza uzuri hata nukta moja? Nani alijisumbua akapata amani? Hakuna. Yuko. Acha nione mkono. Yuko hako kweli? Hakuna. Mungu anahitaji badala ungekaa kusumbuka. Hali yenye kagerta ano nye amenionaje? Huyu alinionaje? Aliniona badala ungesumbuka, ni wakati wako. Praise the name of the Lord. Ni wakati wako kujitenga na kupiga magoti na kumwambia Bwana, naja kwako Mungu, nahitaji amani kwako, nahitaji unishindanie hali hii Bwana, naweka hali hii mbele yako, nina serena uzito huu kwako, nina serena majaribu hii kwako. Na unaposerenda kwa Mungu na mahitaji yako inapojulikana kwa Mungu na shukrani zako zinapojulikana kwa Mungu, mstari wa 7 maandiko inasema Mungu atakupa amani ipitao fahamu yote ya binadamu. Hata wale waliokuchokoza watashangaa kwa sababu Mungu ameachilia amani ipitao fahamu yote ya binadamu. Praise the name of the Lord. So mpendwa, badala ya kujisumbuka, ni wakati wako wa kuomba. Imagine Daniel. Ukisoma katika kitabu cha Daniel, alipitia majaribu. Maamiri na counselors walienda kinyume cha Danieli, walienda kinyume cha Mungu wa Danieli. Lakini Danieli alisumbuka? Hapana. Biblia inasema aliendelea kuomba mara tatu jinsi alivyoomba. Ingaje sheria ilitengenezwa kinyume cha Mungu wake, kinyume cha maisha yake, aliendelea kuomba mara tatu na ikafikia sheria imkamate. Na alipokamatwa, Biblia inasema ile maombi ambayo alikuwa anaomba, Mungu akawa pamoja naye in lion den, akawa pamoja naye katika shimo la simba, na akafunga kila kinywa cha simba, na kukatokea amani kuu, na ikajulikana kwa mataifa, ikajulikana katika ufalme ya kwamba hakuna kama Mungu wa Danieli. Praise the name of the Lord. Wakati huu si wakati wa kusumbuka, ni wakati wetu wa kuomba, ni wakati wetu wa kumwaga roho zetu kwa Mungu. Na tunapomwaga roho zetu kwa Mungu, Mungu ataleta amani ipitao fahamu yote ya binadamu. Praise the name of the Lord. Tuliona mhubiri wa kwanza alinena ya kwamba wakati disaster iliingia juu ya kanisa, Yakobo alipouawa, kanisa iliomba kwa nyumba ya Mariam, na ilipoomba katika nyumba ya Mariam, Mungu alileta utulivu, Mungu alileta amani, Mungu alileta ushindi, maana hitaji lao ilijulikana kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Badala ya kusumbuka ni wakati wa kuomba. Badala ungesema sijui galia, umekaa tu namna hiyo umesononeka. Badala ya kusononeka, omba. Badala ya kusumbuka, omba. Badala ya kuwazawaza, omba. Na unapoomba na mahitaji yako inajulikana kwa Mungu, Mungu ataleta peace that pass human understanding. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni wakati wetu wa kufanya nini? Kuomba. Na maandiko inasema mahitaji yetu ijulikane na Mungu. Ingona samuti kwa chok eng Kiptayat. Ingona rirek kyok eng taitab Jehova. Mahitaji yetu lazima ijulikane mbele ya Mungu. Haleluya. Na ikijulikana kwa Mungu, Mungu ataleta amani. Ikijulikana kwa Mungu, Mungu ataleta ushindi. Ikijulikana kwa Mungu, Mungu atafanya njia ya ushindi katika maisha yetu. So ni wakati wetu wa kutosumbuka. Haleluya. Ni wakati wetu, maana Biblia inasema ukisumbuka utaongeza nini? Hauwezi kuongeza hata nini? Nukta moja. Maana unapojisumbua una lose. Una lose. Wengine wanakuwa na ulcers. Wengine wanakuwa na pressure kwa sababu wame lose, kwa sababu hawakuomba. So kwa hivyo Mungu anataka tuombe, na tunapoomba na mahitaji yetu inapojulikana na Mungu na upole wetu unapojulikana mbele za watu, Mungu atatupa amani ipitao fahamu yote ya binadamu. Tutakuwa na amani katika maisha yetu, tutakuwa na amani katika taifa la Kenya tunaposimama na kuomba. Amani na uponyaji utatendeka juu ya nchi yetu ya Kenya, na Bwana alibariki neno lake. Amen. Nataka usimame mbele za Mungu katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu in the mighty name of Jesus. Nataka inua mikono yako mbele za Bwana. Raise up your hands before the Lord in the mighty name of Jesus. Nataka uambie Mungu jambo kwa sababu ya neno ambalo Mungu amekunenea. Mwambie Bwana, nisaidie nisisumbuke, nisisumbuke kwa kila jambo, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali. Wacha mahitaji yangu Bwana ijulikane kwako Mungu, na amani yako itakuwa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, upole ujulikane kwa watu, maana umekaribia, katika jina la Yesu Kristo. Bwana nisaidie mimi maisha yangu, nisaidie Jehova, nitie nguvu katika jina la Yesu. Asante Baba. Man uria azekele masia robo zaka la makanda masaya asako ya makaria bosika la mayo asako ya makanda masia. Asante maana unanisaidia, unanitia nguvu katika maombezi katalabo, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana, nitie nguvu katika jina la Yesu. Asante maana unanisaidia. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea msikilizaji wangu, naombea kila mmoja ambao ako mahali hapa. Bwana, upole wako ujulikane na watu wote. Wacha upole wako Bwana ijulikane katika maisha ya kila mmoja. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Bwana, wasaidie watu wako Mungu, wasisumbuke kwa kila jambo, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba. Wacha mahitaji yao ijulikane na Mungu, na amani ya Mungu iweze kuwa katika maisha yao, amani ipitao fahamu yote ya binadamu. Ninaachilia amani ya Mungu, ninaachilia amani kwa familia, ninaachilia amani kwa watoto, ninaachilia amani kwa taifa la Kenya, ninaachilia amani kwa kila familia. Baba, kuna familia wanapitia domestic violence. Bwana, ninaachilia amani ipitao fahamu yote ya binadamu, ikakalia hiyo jamii. Kuna jamii wanaopitia janga la njaa.
Kwa sababu ya korona, Mungu, naomba amani yako ikatulie juu yao. Fungua milango kwa ajili yao Mungu, kwa ajili ya chakula katika jina la Yesu. Provide for them in the mighty name of Jesus. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuja kwenye ibada. Bwana, naomba baraka zako ziwe juu yao. Bless them, oh God. Bless them, oh my Redeemer. Bariki kila mmoja, onekania kila mmoja Bwana. Wiki hii naomba baraka zako zimiminike kwa utele. Naomba ulinzi wako uwe juu ya maisha yao, walinde watokapo, waingiapo, tangu sasa na hata milele. Naachilia ushindi wako usimame juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, na kanisa liseme amen and amen. Thank you, Jesus.